Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Ni wasaa mwingine, wakati mwingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana habari motomoto, habari ambazo zinazidi kujina kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, habari ambazo zina nguvu kubwa na ushawishi mkubwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Tupo hapa kwa ajili ya kujuzana habari motomoto kwelikweli, habari ambazo zinazidi kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa tukiangazia kwenye masuala mazima ya kimichezo kuendelea usajili wa dirisha dogo la usajili, dirisha ambalo linafunguliwa mwishoni mwa mwezi huu, mwezi Novemba, na timu mbalimbali Young Africans, Simba na nyingine zipo makini kweli kweli kuhakikisha zinatafuta wachezaji walio wazuri ili waweze kuja kulikava zile nafasi ambazo zina mapungufu au waweze kuongeza nguvu katika timu zao. Baki nami kufahamu zaidi kuhusu Young Africans, mmoja wa wasajili mkubwa sana ambao Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa Young Africans anataka kufanya katika dirisha dogo la usajili, na mambo tayari yashakamilika kwa wachezaji hao ambao wanaenda kukuambia kutokana na taarifa hizo kuwa na ripoti mara kwa mara. Sasa mambo ni kama done deal, yani deal kama kukamilika hivi kutokana na wachezaji hao kuwa succeeded au kuwa tayari kujiunga na Young Africans katika dirisha dogo la usajili. Engineer Hersi amepania kwelikweli kuhakikisha anaendelea kuwapa furaha wananchi kutokana na furaha yao kuwapotea kwa game 3-2 za hivi karibuni, kutokana na msimu huu kutoanza vizuri au kuto kuonyesha ile furaha ambayo wananchi wamekuwa wakiizoea. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, kwa sababu wewe ni mtu wa muhimu sana kabisa kuichagua BeaTV, usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe iliyo hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi katika kupata habari mbalimbali, habari moto moto ambazo zinazidi kujina kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Usajili wa kwanza kabisa kama nilivyoripoti hapo awali au kipindi cha nyuma ni kwamba Mohamed Zograna ambaye ni raia wa Ivory Coast ambaye ana umri wa miaka 22 ambaye alizaliwa tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2001 ambaye anakitumikia kikosi cha MC Alger. Huyu ni the key wa MC Alger katika kikosi hicho cha MC Alger. Hivyo Young Africans makubaliano tayari ni asilimia 86 na mchezaji huyo next week, yani wiki ijayo, wakala wake atatua Bongo kwa ajili ya kumalizana na wananchi kuelekea dirisha dogo la usajili. Mwamba ambaye anacheza katika sehemu ya kiungo ni mchezaji ambaye of course anaarifiwa kuwa pengine anaweza akawa mbadala wa Dr. Khalid Aucho kutokana na Aucho kadri siku zinavyozidi kwenda performance yao kiwango chake kinazidi kushuka, lakini pia ametangaza kwamba pengine msimu huu huenda ukawa mwisho katika kikosi cha wananchi Young Africans. Hivyo Young Africans ipo hatua za mwisho kabisa kuhakikisha inakamilisha usajili wa mwamba huyu hapa Mohamed Zograna ambaye analipwa euro 705 katika kikosi cha MC Alger, na huyu ndiye the key wa MC Alger, yani pale kiungo, mchezaji ambaye ni mchezaji wa zamani wa ASEC Mimosas ambaye amecheza na akina Stephane Aziz Ki, lakini pia Yao Yao Kouassi, bila kumsahau Pacome Zouzoua. Yao Yao Kouassi ambaye huyu ni rafiki yake mkubwa sana, hivyo Yao Yao Kouassi ndiye mchezaji ambaye alikuwa anatumika kama kumshawishi ili mchezaji huyu aweze kujiunga katika kikosi cha wananchi Young Africans. Na kama nilivyokuambia hapo awali kwamba mchezaji huyu wakala wake atatua nchini next week, yani wiki ijayo. Kama mambo yatakwenda vizuri, basi mchezaji huyo atawekwa wazi au atatambulishwa rasmi katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kuelekea dirisha dogo la usajili na michuano ya kimataifa. Lakini pia mchezaji mwingine kama nilivyoripoti hapo juzi kwamba huyu ni mchezaji ambaye anakitumia katika kikosi cha AS Maniema, mchezaji ambaye ni hatari kwelikweli, mchezaji ambaye ana experience kubwa, mchezaji ambaye ni raia wa DRC ya Congo ambaye ameitumikia Simba ya huko DRC ya Congo, lakini pia baada ya hapo akatua katika kikosi cha Maniema, mchezaji ambaye anaitwa Kitwa Kalowa ambaye ana umri wa miaka 28 ambaye anacheza sehemu ya forward. Kama tunavyojua kwamba Young Africans ina mapungufu au haiko vizuri katika sehemu ya umaliziaji au upachikaji wa mabao, hivyo Young Africans ipo moja kwa moja au ipo bamba to bamba kuhakikisha inakamilisha usajili wa mwamba huyu Kitwa Kalowa ambaye ana umri wa miaka 28 ambaye alizaliwa tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 1998 kama nilivyoripoti 96, kama nilivyoripoti kwamba mchezaji huyo yupo tayari kujiunga na wananchi na mazungumzo bado yanaendelea, na kama nilivyokuambia kwamba mazungumzo ni asilimia 60, na of course mchezaji huyo ameridhia kutua katika kikosi cha wananchi na Young Africans wapo tayari kumleta mwamba huyo kutokana na Jean Othos Baleke ataachwa katika dirisha dogo la usajili, hivyo wanamtafuta au wanatafuta saini ya mwamba huyo ili aweze kuja kuwapa furaha wananchi katika sehemu ya umaliziaji au upachikaji wa mabao kutokana na timu hiyo.
Kuwa dhaifu katika upachikaji wa mabao katika msimu huu wa 2024-25 Young Africans. Lakini pia Young Africans ina udhaifu, I mean ina upungufu wa attacking midfielder kutokana na Stephane Aziz Ki the Master Key, mwamba kutoka Ouagadougou. Kiwango chake msimu huu of course watu wanajiuliza kwa nini Stephane Aziz Ki amekuwa hivi, kwa nini Stephane Aziz Ki kiwango kimeshuka, kwa nini Stephane Aziz Ki siku hizi hayuko vizuri mchezoni. Of course Stephane Aziz Ki msimu huu amebadilika kwelikweli, sio Stephane Aziz Ki ambaye wana Young Africans wanamfahamu, sio Stephane Aziz Ki ambaye ndiye top scorer wa NBC Premier League msimu wa 2023-24 ambaye alifanikiwa kufunga mabao 21, lakini pia sio Stephane Aziz Ki ambaye ndiye ambaye mchezaji ambaye alikuwa ni tishio katika msimu jana. Of course kiwango cha Aziz Ki kimeshuka, hivyo Young Africans ipo kasi kweli kweli kuhakikisha inanasa saini ya mwamba huyu hapa ambaye ni raia wa Mali, rafiki yake mkubwa, ndugu yake mkubwa na Djigui Diarra, raia kutoka Mali, mwamba ambaye ana umri wa miaka 22 ambaye I mean ambaye ana umri wa miaka 31 ambaye alizaliwa tarehe 22 Mei mwaka 1993, attacking midfielder, former international kutoka Mali, Abubakar Diarra. Of course Young Africans hapo juzi Engineer Hersi Said alitua hapo DRC ya Congo kuhakikisha anaongea kuhakikisha anaweka mambo sawa kwa mchezaji huyo, ambapo alikutana na wakala wake. Kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia, alikutana na wakala wake, ila mambo bado hayakwenda vizuri, mambo hayakwenda poa. Hivyo Young Africans ipo kwenye mkakati mzito kuhakikisha ina haiachi saini ya mwamba huyo attacking midfielder ambaye anakipiga katika kikosi cha AS Vita Club, mchezaji ambaye ni tishio katika ligi kuu ya Congo mpaka hivi sasa akiwa amepachika mabao 6 kwa mechi 5. Abubakar Diarra ambaye ni rafiki yake mkubwa na Djigui Diarra screen protector, na screen protector Djigui Diarra ndiye mchezaji ambaye anatumika kama kumshawishi mchezaji huyo ili aweze kujiunga katika kikosi cha wananchi ili aje awepe furaha wananchi katika eneo la ukabaji na attacking midfielder, kutokana na Young Africans kuwa hawako vizuri katika sehemu ya attacking midfielder. Hivyo Young Africans inapambana kweli kweli kuhakikisha inapata saini ya mwamba huyo ambaye anakipiga katika kikosi cha AS Vita Club, na AS Vita Club wapo tayari kumwachia mwamba huyo kama mambo yatakwenda vizuri, kama mazungumzo yatakwenda poa kweli kweli, wamesema kwamba wapo tayari kumwachia. Bado kasikasi au bado hekaheka zipo kwa mchezaji huyo na wakala wake. Kama mambo yatakwenda vizuri, basi mambo huyo ambaye anakipiga katika kikosi cha AS Vita Club ambaye ni raia wa Mali, kama nilivyoripoti hapo awali kwamba atatambulishwa rasmi katika kikosi cha wananchi Young Africans, attacking midfielder ya maana kweli kweli. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, kwa sababu wewe ni mtu wa muhimu sana kabisa, wewe ni mtu bora kabisa, wewe ni mtu wa maana kabisa kuichagua BeaTV, usipite au usikose bila kubonyeza neno subscribe iliyo hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi katika kupata habari motomoto. Bye bye.